Mike Kagongo. Na familia ya aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga imemwomboleza ikimtaja kuwa mwanafamilia aliyewajali, baba na kiongozi aliyejitolea ambaye alipenda familia yake na Wakenya wote kwa jumla. Katika heshima zao wakati wa ibada ya wafu ya Raila katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi, familia ilisema kuwa historia yake itadumu milele, wakitoa shukrani zao kwa ukarimu wake, namna Chichi Josephine anavyoarifu.
Kwa mioyo iliyojaa huzuni, familia ya aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Amolo Odinga ilimwomboleza kwa hisia wakati wa ibada ya mazishi katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Wa kwanza jukwani alikuwa Rosemary Odinga, binti wa kwanza wa Raila Odinga, akiwa na binti zake wawili. Rosemary alikumbuka jinsi alivyopokea habari za kifo cha babake.
To me, he was my advisor. He was a friend. He was also someone who understood me very well and my children and my siblings. Until today, it is still very difficult.
Kisha akaja Raila Junior, mwanawe Raila Odinga, akiwa amebeba mgusho wa kipekee. Junior alisimulia kumbukumbu ya kihisia kumhusu babake, akiahidi kutunza familia yake na Wakenya kwa jumla.
I am my father's son, and that is why I will continue to fight for values he believed in. I remain the gentleman of the family. Dad, I want you to know, assure you that I will take care of our family, Mom, Rosie, Winnie, and your larger political family too.
Binti mdogo wa Raila Odinga, Winnie Odinga, alimsifu kama kiongozi wa kweli na mwanafamilia na mwenye upole.
Today, as we celebrate his life, I choose to remember not only the leader the world knew, but the father I loved with every fiber of my being. The biggest part of me died on the 15th of October, 2025. But the spirit of the lion roars on forever.
Wakati huo huo, Winnie alirekebisha habari potofu katika mitandao ya kijamii akisema,
He died in my arms, but he did not die like people have been saying on social media. That morning he pushed to 5 rounds. He died strong and with dignity.
Mkewe baba, Mama Ida Odinga, katika kumbukumbu yake alikumbuka miaka 52 ya ndoa na Odinga, akisema ndoa yao ilisalia imara licha ya changamoto zikiwemo kuzuiliwa kisiasa.
I've lived with this man for 52 years. You've seen how many times he has tried in the elections, but that forgiveness is a paramount.
Kakake seneta wa Siaya Oburu Odinga akimtaja kama mshauri wake, mwandani wake wa maisha na mtu wa karibu.
Raila was more than a brother to me. He was my friend. He was my age mate. He was my advisor, and he was my confidant, and he was everything, including business partnership.
Chichi Josephine, TV47, Nairobi.
Joey! Joey!